الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad في الأولين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في النبيين، وصل وسلم على سيدنا Muhammad في المرسلين، وعلى آله وأصحابه غر الميامين. أما بعد، Nachukua fursa hii muhimu sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kuwa hai na kuwasilisha maudhui ambayo leo nimeipanga ya dhikrullah, ya kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Lakini pia nichukue fursa hii tena kumtakia rehma na amani na salamu zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi, Mwenyezi Mungu ndani ya Suratu Baqara baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim anasema, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi watu, ikija khitabu ya ayuhan nas, ikija nas ni watu wa aina zote khitabu hii, mpagani, mwenye dini, asiokuwa na dini, alokuwa baleghe, alokuwa mtoto mchanga, hata kama anazaliwa leo, khitabu hii inamhusu. Sasa watu kwa utu wao tu, Mwenyezi Mungu anaambia kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, wale katika ardhi hii vitu halali, tena wale vitu vizuri. Mwenyezi Mungu anawatakia watu wote maisha mazuri, wale vizuri, au lugha fupi anawatakia watu wawe na enjoy life, wawe na saada, wawe na happiness, wawe na furaha. Lakini ukisogea mbele katika peji inayofuatia, Mwenyezi Mungu akateua akasema, ya ayyuhalladhina amanu kulu mimma razaqna, enyi waumini, kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Akaendelea, innama harrama alaykumul maitata waddama wa lahmal khinzir wama uhilla bihi lighairi llah. Akaendelea sampuli hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, na ninyi waumini, kulu min tayyibati, kuleni kutokamana na vizuri vitamu, vyakula vya hali ya juu, mapochopocho, Vile ambavyo tumeruzukiwa sisi. Watu wale vizuri, watu wale pizza, watu wawe lebaga, watu wawe wale wali, wale ugali, wale chakula wanachokipenda kizuri kizuri. Na hata katika hadith al-Qudsi pia yamesemwa hayo, ya ayuha rasul, ya ayuha rusul kulu min tayyibati ma razaqnakum. Mitume wameambiwa wale vizuri walivyoruzukiwa. Kisha yasema ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi waumini, kulu min tayyibati ma razaqnakum wa amalu saliha, kuleni vizuri mlivyoruzukiwa na tendeni na matendo mazuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda sisi kuturuzuku na anapenda tule vyakula vizuri. Lakini vyakula vizuri vinahitaji msaada, vinahitaji kampani, vinahitaji uwezo. Basi Mwenyezi Mungu hakuleta amri, ila ameleta sababu za kuwezesha amri kama hizo. Miongoni mwa sababu hizi akatutaka tumtake yeye msaada pahala kwingi, miongoni mwao katika Suratu Baqara peji za mwanzo mwanzo hivi akasema hivi: wasta'inu bis-sabri was-sala wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Takeni hiyo kampani, takeni huo msaada, takeni kupata uwezo wa kila mnachokitaka katika riziki na katika mambo mengine, kwa kuwa wasubirivu, kwa kuwa wavumilivu, kwa sababu inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko na wavumilivu. Kwa hiyo takeni kuwa na subira, na subira haimaanishi usifanye kazi, yani subira yako usiibe cha mwenzio. Takeni msaada kwa kusubiri, na kusubiri kuna kwa aina nyingi, pengine pia kusubiri kwa kutokukoni wenzio, kutokuwaibia wenzio, au katika kusubiri baada ya kumwomba yeye Allah Jalla Jalal. Anasema bisabiri, kwa kusubiri, kwa kuvumilia, wassala, pamoja na maombi mbalimbali, ikiwemo kusali, ikiwemo kumdhukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wassala wa innaha, na hakika jambo hili la kusubiri pamoja na kuswali, la kabiratun, lina shida, ni gumu mno, illa ala alkhashiin, labda kwa watu wenye imani, watu wanyenyekevu, watu ambao hawaoni kwa macho ya kawaida, wana macho ya moyo, wana ni mutayaqan, wana imani kwamba Mwenyezi Mungu ndo Ar-Razzaq dhul quwwati al-matin, Mwenyezi Mungu ndo anayetoa riziki na atawasaidia. Watu wa kawaida huona watachelewa, watashindwa kuwa na subira, wakakufuru. Watu wa kawaida watachelewa, hawatotaka kuswali, wataona watapoteza jambo hapa. Lakini yoyote atakayeshikamana na mambo haya, subira pamoja na sala, Mwenyezi Mungu atampa badali ya wengine. Akarudia aya kama hii hii pahala kwengine akasema, wasta'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin, subirini kwa kuvumilia na kusali, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wasubirifu. Sasa tufanye nini? Miongoni mwa mambo ambayo pengine akikukumbuka bosi wako bila shaka umepona. Bosi katika kampuni fulani akikukumbuka umepona, lakini bosi hawezi kukukumbuka ila labda umemtendea wema atakukumbuka. Sasa zaidi ya bosi ambaye yeye ni tajiri na anatajirisha Mwenyezi Mungu, kuna jambo hili ukilifanya atakukumbuka. Anasema hivi, na leo jambo hili tutadili nalo insha Allah. Anasema fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni ni kumbukeni, ni dhukuruni, fanyeni dhikri, kaeni fikra kichwa chenu, mumkumbuke Mwenyezi Mungu. Adhkurukum, halafu na yeye atakukumbukeni na mimi nitakukumbukeni. Washkuruli, na mnishukuru tu, wala takfurun, wala msije mkanikufuru. Kwa hiyo haya mambo mawili, kumshukuru Mwenyezi Mungu, Kumkumbuka Mwenyezi Mungu, dhikrullahi. Haya mambo yanasababisha Mwenyezi Mungu akatukumbuka sisi. Akishatukumbuka basi zile amri alizosema tule katika zile aya ya mwanzo, kulu min tayyibati ma razaqnakum, basi atatukumbuka kwamba muda huu tunahitaji kula vizuri, tunahitaji kuvaa vizuri, tunahitaji kadha. Sasa leo biidhnillahi alkarim tunaanza insha Allahu taala na kuelekeza baadhi ya adhkar ikiwemo na baadhi ya as-sala. Tuanze miongoni mwa adhkar as-sabaha ambazo pia zinasaidia sana, zinasaidia sana, na hata nami nadumu nazo adhkari hizi inshallah khairi. Adhkari ya mwanzo inakupendeza na si lazima iwe asubuhi, lakini itapendeza na hata wale watu ambao wengi wananifuatilia, embu wadhibiti baadhi ya adhkari hizi, lakini dhikri ziko za aina nyingi sana, hazina idadi dhikri za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allah chukua zile ambazo unaziweza au chukua zile ambazo ni sahali mno kwako wewe. Ni vizuri tukaanza kwanza kumtaka msamaha Allah, kwa sababu sisi tunatenda madhambi, lakini tuchague baadhi ya adhkari ambazo zinakusafisha na makosa, lakini pia zinasababisha na maombi yako yakakubalika. Dhikri ya mwanzo, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Yani nikupe njia. Adhkari hizi ukifanya asubuhi na jioni ni bora, lakini pia nitakuambia unapokuwa na jambo basi jikusanye pamoja, alafu hembo anza inshallah khairi. Kwa taratibu hizi utaona Mwenyezi Mungu atakutatulia shida zako. Ni vizuri ukachukua udhu, lakini jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu hata kama hauna udhu waweza ukafanya. Manake kuna wengine hawatahiriki na ana shida, basi mkimbilie Mwenyezi Mungu. Fafirru ila Allahi khifafan wa thiqala, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo mazito na mepesi. Na dhikri hii ninayoihamasisha simaanishi tu kwamba mtu akiwa na shida ndo afanye, hata mtu akiwa kipindi cha raha akifanya, wallahi inakuwa ni hakiba kwake. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisema hivi: ta'arrafu ila Allahi fi rrakhai ya'rifuka fi shidda. Ta'arrafu ila Allah fi rrakhai, mjue Mwenyezi Mungu kipindi upo katika raha zako, ya'rifuka fi shidda, na yeye atakukumbuka katika shida. Na shida ni nyingi. Shida si kukosa kitu tu, kuna shida ya maradhi, kuna shida ya fedheha, kuna shida ya kesi, kuna shida ya kupata tabu, kuna shida za usafiri. Basi unakuta pahala wewe uko ndani ya chombo, ikatokea shida, kikapatikana ajali, lakini chombo kile wewe ulihepa, hukupanda, ukasema kama Mungu tu, nilikuwa nataka nipande gari hili, lakini nilikuwa na wasiwasi, angalia watu wamekwisha na mimi ningekwisha. Ni huyo Mungu, si kama Mungu, ni huyo Mungu Subhana Jalla Jalal amekukadiria, kwa sababu kipindi ulivyokuwa huna dhiki ulimkumbuka, ulitasadaka, ulifanya dhikri ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, haendi kinyume na ahadi zake anazozitoa. Watu tunapewa promise bila kujali anayetoa promise ni mwalimu, ni shekhe, lakini akavunja ile ahadi yake, lakini Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake. Kwa hiyo nikuambie tu ndugu yangu mwenye kipato, mwenye uwezo, tajiri, inshallah jitahidi kumkumbuka Mwenyezi Mungu hata kipindi cha furaha. Ni akiba ya maisha yako, kwa sababu maisha yanabadilika. Yaumun laka wa yaumun alaika, leo uko hivi, kesho mambo yako hivi. Kwa hiyo akiba, mkumbuke Mwenyezi Mungu kipindi cha raha, alafu utakuwa umeweka akiba kipindi cha shida, atakukumbuka. Sogea kwenye msala wako, kama una udhu ni vizuri, biiltijahi alqibla, kwa uelekezi wa ukamilifu kuelekea qibla. Ukishaelekea kibla, basi anza kumwomba Allah msamaha, anza na adhkar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii dhikri ifanye mara 100, lakini inapendeza kama utaifanya mara 110. Ifanye mara 100, lakini inapendeza kama utaifanya mara 110. Unajua, mara nyingine tunawaamini watu wa dini, hasa ulama, mashekhe. Mmoja kati ya mashekhe alinipa idadi hii mara 110, na walillahi alhamdu, kwa sababu tunatafuta kheri, basi pia hata maneno ya walimu mara nyingine tunayazingatia, hatubishani na wao. Wao wameanza kuona nuru kabla yetu sisi, na watu hawakatazwi kutenda kheri, watu hukatazwa kutenda shari. Usiseme sasa hii 110 tutapata wapi? Angalia wewe unatenda jambo la kheri, hata ukifanya zaidi ya hivyo pia Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Fanya mara 110. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hii ni dhikri kubwa na ni dhikri ndani ya Qur'ani pia, katika sura Anbiya unaikuta dhikri hii, kwa hiyo haina wasiwasi. Ukishafanya dhikri hii, dhikri ya pili ifanye nayo mara 100, na hii nayo ni kubwa sana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ukifanya adhkari hizi, tarajia kwanza wewe msamaha wa madhambi huna, umeshasafishika kwa sababu zinajitahidi kufuta. Kisha ukishafanya hivyo sasa, hizo dhikri mbili, fanya dhikri nyingine ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda, inamfurahisha Mwenyezi Mungu, na ukimfurahisha Mwenyezi Mungu basi na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala bila shaka atakufurahisha. Na hiyo unasema hivi: Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii ifanye mara 100. Ipo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakaifanya hii mara 100, basi vivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfutia madhambi yake, hata ikiwa madhambi yake mithlu zabadul bahari, ni sawa na lile povu la baharini. Ukiifanya hii mara 100, kuna dhikri nyingine kubwa sana. Hii habari zake nzito na hufuta madhambi, na yote hii ni tadharruan na taqarruban ila Allah, ni kukusogeza zaidi uwe walii wake Allah. Dhikri yetu ya mwisho inasema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii nayo ifanye vile vile mara 100. Ya mwisho kabisa hii ni lazima uifanye, na hii ukiifanya mara 100, basi Mwenyezi Mungu siku hiyo atakutatulia shida takriban 10, shida 10 ama shida 100. Sikumbuki vizuri, nimesahau kwa hili. Ima utatatuliwa shida 10 au shida 100, yenyewe utaifanya mara 100. Na hii ni as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 100. Fanya ukifanya mara 10 hewallah, ukifanya mara 100 hewallah, ukifanya mara 1000 hewallah, ukifanya mara 100,000 hewallah. Na hii sala ya Mtume yenyewe ni nzito zaidi, kwa kadri unavyozidi kuongeza idadi, na Mwenyezi Mungu ndo anavyozidi kukufungulia kheri. Hii nayo unamsalia Mtume kama ifuatavyo: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin kama barakta wa barika ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Pengine nimeikosea kidogo kwa ulimi, sabqul lisan, lakini hii ni maarufu, wengi tunaijua.
Kwa sababu tunaita as-salatu ibrahimia, inapatikana mara nyingi katika tahiyatu. Hii ifanye mara 10 au ifanye mara 100 ili Mwenyezi Mungu akuondoshee dhiki 10 au dhiki 100. Lakini sasa mara nyingine mwingine ulimi ni mzito, basi msalie Mtume kwa kifupi. Sema hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Yaumia, kila siku jambo hili jitahidi, ukiamka asubuhi fanya dhikri hizi. Umeshindwa asubuhi, tafuta mchana fulani, fanya dhikri hizi. Umeshindwa mchana, basi tafuta jioni fulani, fanya adhkari hizi. Na hizi adhkari penda kuzirudia nyakati mbili muhimu, ile nyakati kabla ya salatul fajri na ile nyakati baada ya salatul asr. Hizi ndio nyakati za ghuduwi wal asal, ndio nyakati muhimu sana za kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyakati hizi pia dua zake huwa ni makubuli. Hizi shinda nazo, na ukiwa unaweza na inawezekana, basi kila baada ya sala ya faradhi soma adhkari hizi. Kila ukimaliza baada ya sala ya faradhi soma adhkari hizi na zile adhkari zingine ambazo zimesuniwa baada ya sala ya faradhi. Lakini sasa ukishafanya hivi, pia kusudia katika wiki, chagua siku mbili au siku moja, na mimi nitakupendelea kheri. Chagua siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu usiku wake, au siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi. Hizi ni siku tukufu sana, ni siku bora, kwa sababu siku wa Jumapili kuamkia Jumatatu ni siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni siku aliotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyoshushwa Qur'ani. Lakini siku ya Alhamisi ni siku ambayo alikuwa akipenda kufunga, kwa sababu hata matendo yetu yanaenda juu. Kwa hiyo siku ya Alhamisi dua kujibiwa kwa madakika, kwa masekunde ni haraka zaidi, kwa sababu hakuna pazia, milango yote imefunguliwa, maombi yote yanasikilizwa kwa karibu mno. Hizi siku hizi nitakuwa adhkari zako ziendelee kama kawaida kila siku kwa maisha ya kawaida, lakini hizi siku mbili hizi fanya kama hivi hivi, lakini hii sala ya Mtume ifanye kwa idadi kubwa, idadi ya mwanzo kuanzia 1440. Ikiwezekana hii Ibrahimia itakuwa vizuri zaidi, itakuwa vizuri zaidi. Ikiwa haiwezekani, basi hii fupi fupi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi, basi fanya pia, fanya pia, wallahi ndani yake kuna kheri. Kisha ukishamaliza, nafikiri ili umalize vizuri, kuanzia saa 9 usiku ndio fanya ibada kama hizi, inshallah kheri. Sali na salatul haja na sala zingine, lakini utamalizia na witri. Sasa katika dua zako omba dua unavyoweza, omba dua unavyoweza. Kuna dua umathurat, kuna zile dua ambazo moja kwa moja tumezipokea kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Ni dua zimezoeleka sana, lakini dua hizi ni dua akizipenda, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Dua hii usiache kuiomba usiku. Lakini pia kuna dua ghaira maathura, kuna dua zingine za sisi wenyewe pia unaweza ukaomba liarabiyihi, mtu kwa ulimi wake, unaomba pengine hata Kiarabu kichache, basi omba maneno ya faida, mida usikufuru na usipende kuomba shari. Ombea watu hidaya, omba maisha yako, omba riziki. Na katika dua hizi tunajaribu jaribu pia kutafuta siri mbalimbali za Qur'ani. Pia kuna dua ambayo naona pia tukiombaga dua hii huwa tunafanikiwa, na dua yenyewe ni inapatikana pia katika Suratu Yasin. Suratu Yasin ni hii hapa. Suratu Yasin hii kwa kweli ni sura kubwa sana, na Suratu Yasin automatically ukisoma hata maadui hawakuoni, kwa sababu ilithibiti Mtume sallallahu alaihi wasallama nyumba yake ilivyokuwa tahta hisar, alivyokuwa amezingirwa na maadui, basi Mwenyezi Mungu alimwelekeza kusoma Suratu Yasin.
Akasoma Yasin wal Qur'anil Hakim mpaka akafikia aya hii wasawa, asema katika aya hii wasawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Hapana, mpaka akafikia aya inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Alifikia mpaka aya ya 9, aliwamwagia maadui zake mchanga wa macho, hawakumuona. Taib. Sasa basi, wewe kinachotakiwa katika suratu Yasini uwe na yaqini nayo. Laqinu mautakum bi Yasin, hata maiti hawa au wakiwa wanakata roho wasomee suratu Yasini, itarahisisha ule umauti wao. Lakini pia chakula kikiwa kichache kisomewe suratu Yasini. Lakini hata maisha yakiwa magumu tusome suratu Yasini. Suratu Yasini ina mambo mengi, ni moyo wa Qur'ani bila shaka. Suratu Yasini ni sura kubwa mno, ni sura mzito. Wazee wetu wa zamani, wazee wa kale ambao nilikutana na wao na nilishuhudia makarama yao, miongoni mwao ilikuwa zamani mgonjwa akiwa taabani sana, huwa mzee akiitwa, kisha anaambiwa msomee mawano, nafikiri walikuwa akiita mawano, kitu kama hicho. Kisha baada ya hapo alikuwa akisomewa suratu Yasin, alafu yule mgonjwa wanatiania kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mgonjwa huyu aumwa sana, basi kwa kuisoma suratu Yasin mpe nafuu ya kudumu, ateseka, lakini kama si wa kupona basi itoe roho yake. Basi utakuta inasoma asubuhi, jioni vilio vinatawala, au inasoma asubuhi mpaka mchana, mgonjwa anaanza kutaharak, anaanza kutembea. Mara nyingine wagonjwa wanaumwa sana na maradhi mengine, pasua kichwa ilikuwa hakuna dawa, mtu anaoza kitandani, anatoka vidonda kitandani, dhiki juu ya dhiki, mpaka we mwenyewe unasema ah, Mwenyezi Mungu sasa pamoja tunampenda, lakini hembu amua juu yake. Na mara nyingine mgonjwa anasema nimezidiwa jamani, nifanyieni mambo, anaumwa kwa kiasi kikubwa sana. Mara nyingine maradhi ya kensa, maradhi ya ukimwi, maradhi ya figo, wa min sayyi lasqam, na katika magonjwa mabaya kabisa, basi alikuwa akisomewa suratu Yasin. Nimeshuhudia mara kadhaa karama hizi zikiendelea, na si semi kwamba sasa na wewe ukiona mgonjwa anaumwa ukamsomea suratu Yasin ya afya, simaanishi hivyo. Hao walikuwa na karama zao na walikuwa na ilmu zao. Sasa sisi suratu Yasini tuitumie katika kuomba dua baada ya dhikri zetu. Tunaitumiaje hii suratu Yasin wal Qur'anil Hakim? Ukiisoma kuna maneno fulani ambayo Mwenyezi Mungu kwa kweli amearudia mara 7 ndani ya suratu Yasin, na maneno yenyewe yanasema hivi: wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hili neno mubini hili basi limerudiwa mara 7 ndani ya Qur'anil Karim. Sasa hii mubin, kila ukifika mubin, hembu changanya na sura inaomaanisha jambo unalolitaka. Kama ni mambo kuwa mepesi, basi kila ukifika mubin weka kituo hapo, alafu soma suratu Inshirah, alam nashraha laka sadraka mara 10. Kwa hiyo katika mubini ya kwanza soma alam nashraha 10. Alafu unakuja tena, unakuja tena, unaendelea kusoma, unakuja ya pili inasema wama alaina illa albalaghul mubin, weka kituo, anza tena alam nashraha laka sadraka wallah anka mara 10. Kisha baada ya hapo zishakuwa 20, unaendelea na aya zako, unafika mubini ya tatu inasema inni idhal la fi dhalalin mubin. Ukishafika hiyo ya tatu tena anza kusoma alam nashraha zako 10. Basi hivyo hivyo utaandamisha mpaka unaimaliza suratu Yasini. Kwa mujibu wake utakuwa umepata alam nashraha 70 katika Yasini, mubini zake 7. Inshallah kheri, hilo jambo unalolikusudia laalla Mwenyezi Mungu akalitilia wepesi. Lakini maelekezo mengine, inawezekana kila mubin moja ukasoma suratul Ghina ai suratul Waqia, ukasoma ile sura ya utajiri, ile sura ya utajiri, sura ya utajiri, sura ya utajiri, suratul Waqia. Kila ukifika mubin moja, hebu soma na Waqia moja. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake, kwa sababu unatumia maneno yake, Anaweza Mwenyezi Mungu akakutajirisha. Lakini Alam Nashrah kutia wepesi na kuondoshwa na mambo ya wasiwasi. Mara nyingine kuna magomvi ya kudaiana talaka, mara nyingine kuna hofu za kufukuzwa kazi, mara nyingine kuna hofu ya kusubiri vipimo katika maradhi mabaya ambayo unayahisi katika mwili wako. Basi vivyo hivyo, embu tumia Alam Nashrah mara hizo, la'alla Allahu khair, asa Allahu, Mwenyezi Mungu akaleta kheri na fathu ilo kuwa kubwa kabisa. Hizi aya za Qur'ani kuzitumia ni bora, kuzitumia ni bora katika kila njia ambayo tunahisi tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu kuna baadhi ya mambo hata watu wakielekezwa yanawafaa. Mfano, alikuwepo mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alikuja kushtakia, liannaha shtaka annaha ghayura, alishtakia mama huyu hakika yeye ana wivu mkali kweli. Alimruhusu mume wake akaongeza mke wa pili. Anasema ni amri ya Allah pia, lakini ni starehe ya mume wangu na ni stara kwake. Sasa tokea aoe roho inaniuma, inanipasuka, akienda sina raha. Mashallah, ni kweli ni amri ya Allah, karuhusu na Qur'ani imesema hivyo. Lakini sasa usawa uko wapi? Mbona akienda mimi roho inaniuma na sipendi roho iniume. Kwa hiyo naishi bila ya amani na hatugombani na mume wangu, lakini roho inaniuma. Na hata mume naye akasema wallahi sijui nitafanya nini ili kusudi huyu mke wangu asiumie, kwa sababu pia akiumia huwa mimi namuonea huruma. Basi miongoni mwa aya alizoandikiwa azisome katika maji anywe na wivu wake ukamuondoka, zipo sura katika Suratun Nisa. Aya hii tu, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Akapewa idadi ya aya hiyo, isome aya hiyo, changanya kwenye maji aya hiyo mara kadhaa, alafu kunywa, Mwenyezi Mungu atakuondoshea dhiki ya kifua chako. Na hili ni jambo lina umuhimu. Nafikiri alikuwa Ummu Salamata radhiyallahu ta'ala anha, aligoma goma kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ukewenza matala unamsumbua yeye, kuwa sijui second wife, third wife, sijui hapendi. Sasa visingizio vingi, lakini Mtume alipochukua serious ya kumuuliza kwa nini hataki, akasema anahofia heshima yake Mtume atakuja kuivunja kwa sababu ana wivu sana, anaweza akamkosea adabu. Lakini Mtume wa Allah akamwambia, nitamuomba Mwenyezi Mungu apunguze wivu wako. Akasema kama ni hivyo nitakubali. Akaombewa na nafsi yake ikakaa sawa. Sasa wewe si mtume na mke wako bado wivu anao, mara nyingine anateseka. Sasa Al-Qur'an munjiyat, kalamullah, maneno ya Mwenyezi Mungu haya yana uokovu, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alijinasibu kuyaita ni shifa. Anasema wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaun, tumeteremsha ndani ya Qur'ani tiba wa rahma, lakini sio tiba peke yake, pia ni kheri, pia ni rehma, ni neema kwa waumini, na sisi ni waumini. Kwa hiyo lazima tupoe kupitia Qur'ani, tuondoshe matatizo yetu. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, maneno mengi sio sababu ya kuelewa sana, maneno machache yakafahamika itakuwa ni kheri zaidi. Ubora wa maneno yakawa machache yenye kufahamika. Nisichukue wakati wenu mwingi sana, lakini leo nilichokiona kukupeni ni hiki: shikamaneni na dhikri ya Mwenyezi Mungu, wallahi tutaokoka, shetani atakuwa mbali na sisi. Mfano katika hizo nilizozitaja, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay. Hii ukiisoma wewe huguswe na masi yoyote ya mashetani, hata wanga hawakuwezi kwa kusoma adhkari kama hizi. Hivi ni vitu muhimu sana, lakini usisahau siku yako kwa kujisomea qul a'udhu birabbil falaq mara tatu, qul a'udhu birabbin nas mara tatu, afu vivia katika viganja vyako vya mikono mpaka mwili mzima, kasoro sehemu za siri na nyayo za miguu. Baada ya hayo niseme Allahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.